Hey, Jose.
Ah, Jondez.
Semaje?
Ah, niko freshi.
Yes, mimi nimetokea matokeo mauku na shughuli shughuli kidogo hivi nikaingia.
Mm.
Mm. Nimetoka bana, unajua siku hizi acha nikwambie, mtu ni kuhaso, mtu ni kwa lazima ung'ang'anie maisha.
Ne, lazima tu eh.
Si nikwambia upuzi, nikwambie hii siku hii mwaka.
Ndio ukule eh. Eh.
Hii mwaka hata Mungu nayo acha nionekane. Kwa sababu ya nini?
Mm.
Unajua mtu ukiteseka kwa muda mrefu na uambiange Mungu unataka kubadilika, kweli Mungu anaweza akafungua njia.
Mm.
Leo si nilikuwa nimekaa pale kwa nyumba yangu ile.
Eh.
Nimekaa asubuhi, rafiki yangu akatokea.
Eh.
Akaniambia, "Ah, si waje stress, twende nikupeleke kwa mganga bwana, pia upate pesa."
Eh? Eh?
Si maneno ya ati si ati ni kwa ubaya.
Mm.
Na mimi nataka nikwambie vile mganga amenieleza. Mganga nimeona mganga anataka kunisaidia. Mganga anataka kunisaidia.
Sasa anakusaidia kiaje sasa?
Mganga ameniambia mimi nina maono ya kumiliki vitu kubwa kubwa, kumiliki magari, pesa, nini nini, manyumba.
Mm. Manyumba. Eh.
Na akaniambia nitakusaidia, lakini kila ambacho nitakueleza ufuate.
Mm.
Unajua mganga ameniambia, unajua ameniambia nini?
Alikueleza nini? Eh.
Ameniambia mimi nikimtoa rafiki yangu wa dhati hivi, basi.
Eh, Jondez. Jondez. Yaani venye tumekaa hivyo na wewe mipango yako inakuanga tu nitoe kafara na mganga, si ndio?
Sikiza rafiki, sikiza nikwambie.
Ah ah.
Sikiza nikwambie Jose, siku zote ukiwa na shida rafiki yako ndio kusaidia, hakuna mtu mwingine.
Ah ah. We sasa we umeamua tu nitoe kafara ndio usaidike, si ndio?
Si ati nimeamua nikutoe kafara.
Ndio usaidike wewe na huyo mganga, si ndio?
Unajua, sikiza nikwambie. Wewe si unajua ni rafiki yangu mta zote vitu zote
Mimi sijakataa Jondez. Lakini sasa hii ni mambo gani?
kwani mimi sikiza nikwambie.
Ah ah, wewe umeamua aje na
Si aliniambia ulimtusi.
Jenga jokes saa zingine. Wala sikumtusi ako na ujinga wewe sasa. Alex.
Niko sawa.
Sasa ndio huyu Alex.
Eh, ni sawa ninamjua, najua ni Alex. Twende.
Mlifanyiana? Ona.
Twende. Nila.
Ah, Daniela, guys.
Mambo.
Poa. Rada unakuwa umeboeka hivi ama? Mbona umeboeka?
Si imagine nilikuwa na Janet leo. Hadi tukakutana na ule chali yake nakwambia nachukia huyo boy hadi sijui mbona namchukia.
Kwani alikufanyia? Kama unamtaka.
Ma, si ati namtaka. Niliambiwa babu yake anakuwa mchawi, shosho yake mchawi, nashuku huyo jamaa hadi yeye anaweza kakuwa mganga.
Sasa hiyo inamaanisha eti yeye ni mchawi?
Nakwambia nikimwonanga roho yangu hadi sijui nikuelezeaje.
Eh.
Nasikianga roho inadunda, namuogopa hadi namchukia, yani sitaki yangu hadi kumuona.
Nikuulize, ashai kusuka?
Hajawahi nisuka, kwani usikii? Sio mambo ya kusukana hapa.
Eh.
Ni juu namchukia. Babu yake ni mchawi, shosho yake ni mchawi, kila kitu kwao nafanyanga namchukia.
Kila kitu.
Eh, hadi anafanya leo sina maamuzi.
Lakini sasa unajua Janet venye anapenda huyo boy.
Hizo shida zake, wapendane wasipendane ni nini na
mganga? Sijakataa Jondez. Lakini sasa hii ni mambo gani?
Kwani mimi sikiza nikwambie.
Ah ah, wewe umeamua aje na mganga? Mnitoe tu kafara mimi, si ndio?
Si kafara na nini?
Ndio ati wewe sasa.
Sasa wewe hawatakangi mtu aomoki. Yaani ni lini hata pia mimi nitakuja kumiliki pesa? Hata mpaka rafiki yangu na aye. Nenda wapi rafiki mwenyewe kwani unajua yeye ni mjinga ni Jose. Ai, imenilamba mimi.
Ni juu namchukia. Babu yake ni mchawi, shosho yake ni mchawi, kila kitu kwao nafanyanga namchukia.
Kila kitu.
Eh, hadi anafanya leo sina maamuzi.
Lakini sasa unajua Janet venye anapenda huyo boy.
Hizo shida zake, wapendane wasipendane ni
Mimi lazima nitakifanya kile mganga ameniambia. Maana siwezi kula shida na mimi najua nina rafiki yangu, nina rafiki yangu. Kama mganga ameniitisha tu rafiki tu, lazima nikampeane. Cha leo hiyo lazima nikaishughulikia, haiwezekani.